Kwa majina naitwa Emili Zengo, ni meneja wa TANROADS Lindi. Hapa tulipo ni daraja la Kigombo kwenye barabara ya Kilanjeranje kwenda Nanjirinji mpaka na Michiga mpaka Ruangwa. Daraja hili kipindi cha mvua za El Nino na kimbunga Hidaya lilichukuliwa na maji, na baada ya kuchukuliwa na maji, serikali ilifanya upembuzi yakinifu kupitia wakala ya barabara TANROADS, na serikali ikatafuta fedha na kupata fedha kwa ajili ya kujenga daraja ambalo litakuwa na mita 25. Mradi huu una gharama ya shilingi bilioni 6.5 ambapo unahusisha ujenzi wa daraja hili ambalo litakuwa na mita 25, lakini na madaraja madogo madogo saidizi ambayo tunaita box culvert ambayo yatajengwa kwenye maeneo mengine kwenye barabara hii ya Nanjirinji kwenda Kilanjeranje. Daraja hili la mita 25 litakuwa na nguzo kubwa mbili ambazo tunaziita abutment, lakini chini kwenye kila nguzo kubwa moja kutakuwa na msingi wa daraja ambapo kutakuwa na misingi 10 kila upande, ambapo hiyo misingi itakuwa na urefu wa kwenda chini mita 20. Mita 20 ni kama ghorofa 7 za mita 3 3. Kwa hiyo kwenda chini kila moja, kila nguzo hiyo ndogo ndogo zitakuwa na urefu wa mita 20. Kwa hiyo zitakuwa 10 upande mmoja na upande mwingine zitakuwa 10 na jumla zitakuwa 20. Daraja hili tunatarajia lijengwe ndani ya miezi 10 pamoja na hayo makaravati saidizi mawili. Na daraja hili tunategemea mpaka sasa hivi tuko ndani ya muda na mkandarasi ameshalipwa advance payment na yuko kazini kama ambavyo tunaona. Kwa hiyo anaendelea na kazi ya kutengeneza sehemu ambapo mashine ya kuchimba hizo nguzo 20 itakaa. Na hapa walipo wako kwenye hatua za umaliziaji wa kutengeneza ile sehemu, na wakishakamilisha basi eneo hili itaanza kwa kutengeneza hizo nguzo. Ikishamaliza kutengeneza hizo nguzo, wataziunganisha hizo nguzo kwa zege, na baada ya kuziunganisha kwa zege, basi sasa hiyo kazi ya daraja itakuwa imeanza na itakamilika ndani ya muda. Wananchi wa maeneo haya kwanza ni wakulima wazuri sana wa ufuta kwenye eneo hili. Eneo hili ndio linalozalisha ufuta mwingi sana. Kipindi cha kiangazi wanasafirisha kupeleka kwenye soko ambalo ni eneo la Kilwa, lakini pia upande wa pili kuelekea Ruangwa. Kwa hiyo njia hii ni muhimu sana kwao. Kwa hiyo wawe na utulivu. Serikali imeshapata ufumbuzi wa kudumu kwenye swala hili. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshasikia kilio chao, na sasa daraja hili ambalo litakuwa na mita 25 na litajengwa madhubuti litakuwa limetibu kabisa tatizo lililokuwepo.
Kwa majina naitwa Asmani Mohamed Twaili, ni project manager wa huu mradi wa Kigombo Bridge, na kampuni ambayo inafanya kazi hapa ni Makapo Construction and General Supply. Ni kampuni ya ndani, ni sisi wazawa. Kwa kweli tumejipanga, tutamaliza kwa wakati. Nadhani mpaka kufikia mwezi wa 8 naweza tukashakamilisha. Tunaweza tukafika chini kabisa ya hizo tarehe ambazo tumeziarrange. Serikali ya awamu ya sita kwa kweli tunaishukuru ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuleta nguvu namna hii kwa ajili ya wananchi. Wananchi huko walikuwa wanapata shida sana, lakini pia kwa kutukumbuka sisi wakandarasi wazawa kufanya hizi kazi. Tutafanya kazi kwa weledi, hatutomwangusha.